Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ikiongozwa na mwenyekiti wa taasisi hiyo Steven Mengere maarufu kama Steve Nyerere amepokea jozi 500 ya viatu kutoka katika shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono kampeni ya Samia nivishe kiatu kwa wanafunzi mashuleni hasa vijijini. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi muendeshaji wa kiwanda cha viatu vya ngozi na uzalishaji mali ya Jeshi Kujenga Taifa, Meja Mathias Peter John amesema ameona dhamira ya kushirikiana na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao kuunga mkono kuonyesha uzalendo.
Jitihada hizi ambazo wenzetu wamezianzisha na sisi tunafanya kuwaunga mkono ili lengo na kusudi lifikiwe. Inaposemwa Samia nivishe viatu, ni maneno machache, lakini kama yatafanyika kwa dhati, kuna watu wataachwa na kumbukumbu mioyoni mwao. Kwa kweli kuna jambo lilifanywa na Watanzania wenye mapenzi mema kwa nchi yao. Hawa ni watoto wetu wa Kitanzania, yamkini hawajapata bahati ya kuvaa viatu, lakini leo watakwenda kuvaa viatu kupitia kampeni ya Mama Samia ya Samia nivishe viatu ambavyo SUMA JKT imevitengeneza. Sisi kama wazalishaji na watengenezaji wa viatu tuliona jitihada za wenzetu na dhamira yao ya kuwavisha watoto wa Kitanzania walioko vijijini kwenye shule zetu za msingi viatu, tukaona ni sehemu sahihi ya sisi kuingia, sababu sisi core business ni bidhaa za ngozi na bidhaa hizo kati yake ni viatu vya shule. Kwa hiyo tukaona ni sehemu sahihi ya kuunga mkono jitihada ambazo wenzetu wanazifanya, kuweka ushirikiano wetu mahali pale ili kuwapa tabasamu vijana na watoto wa Kitanzania baada ya kuvaa hivyo viatu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanae Steve Nyerere ametoa shukrani kwa kiwanda cha uzalishaji wa viatu vya ngozi SUMA JKT kwa kuona dhamira ya wazi kuunga mkono kampeni hiyo, akisisitiza wasanii kuhakikisha wanashirikiana vyema na taasisi hiyo.
Tumekuwa tunasaidiana kwenye vitu vya burudani tu, lakini kurudisha kwenye jamii yetu. Na kuna watu wametoka huko huko vijijini, leo ni watu wakubwa, lakini wamesahau kwamba kule kijijini kuna wahitaji. Kwa hiyo mimi nishukuru na nishukuru sana management yote, uongozi wote wa JKT Suma. Na ninasema nyumbani kumenoga, JKT Suma kumenoga. Na niwaombe Watanzania, JKT Suma ni sehemu rafiki, ni sehemu rafiki ya mwananchi. Unapopita pale unakuja kuchunguza, kuna bidhaa zao nyingi, kuna vitu vingi, wanakata mpaka mashwale nzima, kuna vitu vingi. Hiki ni kiatu tu leo, kesho kuna na tukakutana kwenye mambo mengine. Kwa hiyo nikushukuru sana mheshimiwa hapa, nakushukuru sana, umeonyesha uzalendo wa hali ya juu, we pamoja na management yako mmeonyesha uwezo wa juu, lakini mmetufungulia milango na kuwafungulia milango wa Tanzania wengine kujua kwamba JKT Suma ni rafiki na kwa kila Mtanzania, lakini kujua kwamba yule mtoto wa kijijini na nyie nayo shida zao zinawagusa. Kwa hiyo tunawaahidi viatu hivi tutawavesha wenyewe watoto.
Pia ameeleza kuwa kampeni hiyo tayari imeshatembelea shule za mikoani Tabora, Kibiti na kwa sasa inatarajia kufikia wanafunzi katika mkoa wa Mtwara na Lindi.
Tumedhamiria kuzunguka nchi nzima. Tumedhamiria tukiwa na JKT Suma tutawavesha kiatu watoto cha kudumu zaidi ya miaka miwili, atakaa nacho. Atakaa nacho na nyinyi wenyewe mtakiona kiatu hiki. Lakini pili, tunatengeneza bondi kati ya mwananchi na serikali yake.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Brighiter Masaki, Daily News Digital.